Selous TV, tupo pamoja.
Mwanamke anayefahamika kwa jina la Regina Ferdinand Mataba anayeishi kata ya Sima mjini Bariadi mkoani Simiyu amejifungua mnyama aina ya Kalunguyeye siku ya Jumapili Septemba 12 mwaka 2021. Mama mzazi na majirani wa mwanamke huyo wanathibitisha kutokea kwa tukio hilo na namna walivyoshuhudia kiumbe hicho cha ajabu na kupata mshangao mkubwa.
Mama wahi, kuna tukio ambalo limetukia huko, na mimi kwa kweli nikaja kamkuta hapo, kwa kweli limnyama hilo limeshatoka limejikunja hapo. Nikauliza wapi, akaniambia hili hapa. Basi nimekaa kama nusu saa, nikaanza kutembea, nikamwambia aje sasa litapotea, iliyopo mfanye nini, mlikamate mfanye nini, mweke sehemu. Ndio wakalichukua sasa, wakaweka kwenye lile liwavu la feni hivyo, wakafunga na makufuli.
Tumtegemee Mungu tu, hatuwezi tukasema kwamba kalogwa au kafanyeje. Mungu mwenyewe ndo anayechagua.
Ikabidi tufungue mama, mlango ulikuwa uko wazi, mlango wa chooni. Ikabidi tuchungulie mle, tukakuta kiumbe kama hicho. Tukamuuliza mama, kwani vipi hicho kiumbe kimetoka tumboni kwangu, nimejifungua? Nikasema eh.
Na hapa Regina Ferdinand Mataba aliyejifungua mnyama huyo anaeleza namna hali ilivyokuwa.
Kama dakika 10 maumivu yakawa makali hivyo hivyo. Baadaye nikasikia kitu sasa kinatoka po. Basi kadondoka chini. Dondoka chini, baadaye nikaangalia. Akieleweki. Katoka na damu jinsi uzazi ulivyo kabisa. Basi nikaanza kuita msaada sasa, watoto wakawa bado wamelala. Niambia naombeni maji ya baraka. Mama nini? Leteni maji ya baraka ninywe. Watoto wakaja wakanipa maji ya baraka nikanywa. Baadaye sasa ile naongea sasa likatembea ile mnyama kwenda kama kwenye shimo la choo. Basi baadaye nikaangalia, akieleweki. Katoka na damu jinsi uzazi ulivyo kabisa. Basi nikaanza kuita msaada sasa, watoto wakawa bado wamelala. Niambia naombeni maji ya baraka. Mama nini? Leteni maji ya baraka ninywe. Watoto wakaja wakanipa maji ya baraka nikanywa. Baadaye sasa ile naongea sasa likatembea ile mnyama kwenda kama kwenye shimo la choo. Basi. Basi. Si watoto mwageni maji. Nikamwaga maji. Mwaga maji. Alitaki kwenda ndani ya shimo. Kang'ania kushika kama likawa limeweka makucha fulani hivi. Kang'ania kushika sinki. Shika sinki. Mtoto nikamwambia endeleeni kumwaga maji ya baraka. Alitaki kutoka, alitaki kwenda. Ikabidi watoto washike chuma fulani walitoe sasa humo huo mwili mwingine litoke kwa nje. Kaliweka kwenye sakafu pale. Nikamwambia endeleeni kumwagia maji ya baraka. Likavimba sasa. Hivyo vimba nikatoa harufu, watoto wakaanza kuogopa. Nikamwambia hapana, mwe na imani. Endeleeni kuomba, endeleeni kumwaga maji ya baraka tuone mwisho wake ni nini. Basi likaanza kutembea. Nilipotembea likaanza kuota sasa ile miiba sasa. Kuota miiba ikawa jeupe. Basi mtoto akasema mama tuliue. Akasema hapana, msiliue. Nitoeni hapo nje. Mtoto akalitoa nje. Limekaa hapo nje, likaanza kutembea. Natembea, nikataka kurudi ndani na moshi. Basi kawa ndugu zangu wameshafika, mama mzazi, dada na wengine majirani.
Hata hivyo, kiumbe hicho anayefahamika Kalunguyeye aliishi kwa muda wa siku 3 na kupoteza maisha. Sambamba na hilo, katekista wa Mtakatifu Luka Bariadi alifanya maombi na kukichoma moto kiumbe hicho. Anifa Saidi, Updates na Selous TV.